Maeneo bado yana uhitaji wa kuwepo hiyo GN28, lakini kuna maeneo GN hiyo haina kazi, iangaliwe vinginevyo. Vijiji ambavyo vilikuwa vina migogoro mikubwa ni kama kule Luhanga, kitongoji cha Palae na Gaudimilo haviko tena kwenye hifadhi. Kijiji cha Imaralisongwe na vitongoji vyake vya Mapinduzi, Tembo na Madawi haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Idumila na vitongoji vyake vya Mji Mwema, Mahongole na Mtakuja haviko kwenye GN28. Kitongoji cha Vikae, vitongoji vya Mtakuja, Ukwava haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ikanutwa, vitongoji vya Liambagalololo B haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ihewalanje, vitongoji vya Kinyilongo hakiko tena kwenye G28. Vijiji vya Simike na vitongoji vyake vya Wambilo, Mapula A, Mapula B haviko kwenye GN28. Kuna vijiji vizima vizima na vitongoji vyake vimepona kama vile Azimio, Igava, Wimba Malahango, Mapogoro, Mwalimu, Mwembeni, Nyungu, Mtego, Wakenga, Nyakazombe, Nyamakuyu, Magulula, Msonyanga haviko tena kwenye GN28. Dr. Samia oye! Hivi ndio vile moja kwa moja vinatoka kwenye GN28, watu watalima, watu wataendelea na mambo yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia ranchi ya Usangu yote inaondoka kwenye GN28. Malengo yetu kwenye ranchi hii, waziri wa mifugo na viongozi wa ranchi waende kuwapanga upya wafugaji ili wafanye kazi ya ufugaji, tuone manufaa ya ufugaji. Na huko kwenye mifugo tunahitaji tuone pia na viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, nyama yenyewe, nataka tupate viwanda vya ngozi, tupate viwanda vya maziwa, tupate viwanda vya kuchakata kwato, tupate gundi. Hayo yote nataka tuyaone Mbarali. Kwenye msisitizo wa sekta ya kilimo na sekta ya mifugo na sekta ya uhifadhi. Ndugu Wanakapunga, wilaya hii kwenye mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa wilaya kubwa zenye uzalishaji wa hali ya juu. Nasi upande wa serikali Mbarali tunaitegemea kwa uzalishaji wa chakula, lakini pia na mifugo. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa uchapakazi wenu na kwa mchango wa kuchangia zao la mpunga kwenye hifadhi ya taifa ya chakula kwa kiasi kikubwa, zaidi ya tani 360,000. Hongera sana Wanakapunga, jipigeni makofi. Nchini tunazalisha zao la mpunga na maeneo mengi wanalima mpunga, Kyela wanalima na maeneo mengine huko Mwanza, lakini Kapunga kwa maana wilaya hii ya Bariadi kwa ujumla wake, wilaya hii ya Mbarali kwa ujumla wake, mnafanya kazi kubwa na mna mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Inawezekana kabisa mlikuwa mjaambiwa.
Kama mchango wenu wa kilimo kwenye zao la mpunga nchini ni mkubwa mno. Leo nataka niwaambie hata Dr. Samia Suluhu Hassam anajua hilo, na ndio leo kwa sababu mawaziri wote wako hapa, jipigieni makofi. Mbarali oye! Mapunga oye! Dr. Samia oye! Kwanza ya kuanza kuchonga mpaka huo, na tunauchonga mpaka huo shirikishi na halmashauri yenu ya wilaya, ili kujiridhisha kuwa hatutengenezi mgogoro tena. Na tunapoweka mpaka huo, kwanza tunaweka beacon, zile nguzo, na tunatamani tuzione zikibaki hizo nguzo, ziwasaidie nyie wenyewe. Hata unapotaka kufanya makosa, ukiona nguzo unasema hapana, sio huku, kumbe mimi ni huku. Lakini kwa sasa pia nataka tuweke mkuza, nataka tutengeneze barabara, katapila ndio tunachonga kuonyesha kwamba huku siko, huku ndiko. Hiyo itawasaidia nyie kutovunja sheria ya huo mstari au GN ambayo tutaipa namba. Na kwa hiyo tunategemea mtatoa ushirikiano wa hali ya juu. Dhamira hii ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassam ya wakulima wengi kuacha muendelee na shughuli za kilimo hapo mlipo kwenye vijiji vyenu ni dhamira njema, ni dhamira ya upendo, ni dhamira inayowapunguzia adha ya kuhamahama kwenye maeneo hayo. Kwa wilaya, simamia yale maeneo, wawekezaji wetu wasipate kero. Hapa kuna wizi wa mafuta hapa. Anaibiwa sana mwekezaji mafuta kwenye matrekta na makatapila yake, na wanaofanya hivyo wengine ni viongozi wenzetu. Dhibiti, Mheshimiwa DC, mlinde mwekezaji azalishe mchele mwingi, awape manufaa wananchi hawa, awaunge mkono wananchi hawa, sio kwenda kumwibia apate hasara, alafu mnapaka doa la nchi yetu kwamba Tanzania inawachukia wawekezaji. Sio malengo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassam. Viongozi kupitia vikao vyetu, baraza la madiwani, nendeni mseme hii iwe ni ajenda ya kuwalinda wawekezaji wetu. Kamati ya ushauri ya wilaya DCC, nenda zungumza kwa wadau wenu swala la ulinzi wa wawekezaji wetu Tanzania. Bado Mbarali inahitaji kujengwa viwanda vingi zaidi. Tunawezaje kuona kiwanda cha nyama hapa? Nataka tuone viwanda vya kuchakata maziwa hapa. Maziwa leo mnauza Iringa. Kwa nini msimshawishi yule wa Iringa ajenge kiwanda kingine hapa? Tunafuga, tuna ranchi, tuna ng'ombe wengi. Kwa nini asije kujenga hapa? Tunataka Mbarali na yenyewe iwe na viwanda vya kutosha. Leo tuna viwanda vingi lakini vya mchele, mpunga safi kabisa. Wale wenye viwanda jengeni, panueni viwanda viwe vikubwa zaidi. Na nimesikia ushirika wenu mnauza mpaka nje ya nchi na mchele wetu unanunuliwa mpaka Marekani. Nzuri sana, fanyeni zaidi. Tunataka tuone mkiwekeza viwanda vikubwa, jengeni Mbarali. Mbarali ni eneo zuri, Mbarali ni eneo zuri la kuwekeza kwa zao la mpunga, sababu mpunga unapatikana hapa hapa. Na mimi nataka niwatie shime wale wote mliojenga viwanda, panua viwanda vyenu. Na wakati mwingine wasaidieni wakulima wazalishe zaidi, mpunga walete kwenye kiwanda chako.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Mbarali leo wana bahati kubwa sana chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo taarifa walioipata ni njema sana, tofauti na mara ya mwisho wakati tumekuja hapa. Hali ilikuwa tofauti kabisa. Niseme hongereni sana wananchi wa Mbarali. Katika maamuzi yaliyofanyika, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumeahidi kutimiza na kutekeleza maagizo ya serikali kwa vitendo, na sehemu ya maagizo hayo ni pamoja na kupanga vijiji upya, vile vijiji vyote ambavyo vimeondolewa kwenye GN 28. Tunafanya hivyo kwa kuvisajili na kuwapa hati zenu za usajili.
Ili mtakuwa mnakaa kwa amani katika kipindi chote.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.